Hao wanao sio wale wanawaita wanao sio mazana mama gani hao, mimi ndio siwataki kabisa. Alafu mume wangu, kwani wewe hujaona kabisa kama kuna hao marafiki sio watu wazuri? Yaani marafiki mara zote hao ndio waga wanaharibu maisha ya watu. Hivi tangu tufahamiane, ushaiona mimi na rafiki? Eh? Ushai kuniona mimi na rafiki? Kwa sababu najua marafiki hawajai kuwa watu sahihi kabisa kwenye maisha ya mtu yoyote. Yaani huyo ambaye saizi wewe unamchukulia kama rafiki yako, huyo ndo adui wako wa kwanza. Yaani huyo ndo atakaye kuharibia wewe mipango yako yote, kwa sababu haiwezekani mtu unakuwa tu kwenye urafiki bila kumshirikisha mambo yako. Sasa pale unapokuwa unamshirikisha mambo yako, ndo hapo hapo yeye anatumia nafasi hiyo kukuharibia mambo yako hayo unayomshirikisha. Sasa bata ungekuwa hata na marafiki ambao labda kidogo wako smart kama wewe mume wangu. Sasa unakuwa na marafiki tu sio umesokota vidredi, yaani mkimwangalia kama mwanamke aeleweki kabisa huyo rafiki. Ukijiangalia wewe na yule rafiki yako mnafanana. Hmm? Mbona wewe usokoti dread uko tu vizuri? Unashindaje sasa kujitenga kabisa na watu kama wale? Alafu Waswahili wanasema ukitaka kujua tabia ya mtu angalia ya rafiki yake. Sasa wewe ukitaka kutazama tu tabia ya yule rafiki yako yule mwenye vidredi sijui inafanania na ya kwako. Sasa ukitaka kuharibu CV yako, ukitaka kuvunja huo usanii wako, ambatana na yule mwenzio. Yaani yule hata sio rafiki, mimi wala hata simpendi. Yaani sitaki hata kumuona hapa nyumbani. Nikwambie tu. Kama wewe unataka kuambatana nao, basi waishie huko hapa nyumbani wasifike.
Sikia, mpenzi wangu. Iko hivi. Unaona kazi unayoifanya hii ya sanaa. Kazi hii ya muziki inahitaji watu. Peke yangu mke wangu mimi siwezi, inahitaji watu. Huyo mwenye vidredi namsemea huyo anaandika, ni mwandishi mzuri. Anaandika, kuna nyimbo zangu kibao anatoa mchango wake. Kwa hiyo na katika haya maisha mtaji wa mtu ni watu, hususan katika kazi yangu ya sanaa. Kwa hiyo mimi malengo yangu ni kuwa na gang la King Manyota. Kama unavyoona madogo wale majanja janja nini. Kwa hiyo hao wewe wao usihofie, wale mimi hawawezi kunibadilisha, mimi ndio king. Mimi ndio nawaongoza wao, so wao niongoze mimi. Kwa hiyo sio na shaka kabisa mke wangu, sio naondoa na shaka kabisa. Mimi siwezi kuwafuata wale. Wanasema samaki mmoja akioza, mtoe aliyeoza yule. Mtupe. Kwa makundi wale wengine wanaofanya mambo ya ajabu ajabu, sio kama nitafanya mimi.
Wote wameoza.
Kwa hiyo relax baby. I am King Manyota.
Sasa hapo umesema kwamba samaki mmoja akioza mtoe.
Toe.
Sasa mimi naona kaoza rafiki yako yule, hata kama ndo unasema sio anakuandikia sijui nini. Wapo watu wengi tu wanaweza kufanya hivyo. Basi kama ikishindikana wewe kumtoa yule samaki alioza, basi mimi naona tu labda umrekebishe tu awe safi.
Hilo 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 la maana umezungumza.
Atoe tu zile nywele zake, awe safi. Mbona atakuwa mvulana mzuri?
Kutoa nywele hilo, wewe yale matendo ambayo unafikiri sio mazuri, mimi nitazungumza nao.
Hodi. Hodi. Hamtu mambo?
Safi.
Manyota amemkuta?
Hayupo.
Nilikuwa na shida naye, mpigie basi hata simu.
Nimpigie simu? Kwani wewe namba zake hauna?
Mimi simu yangu nimetanga shemeji.
Wewe utajua mwenyewe kama ulitaga sijui umetetea, utajua wewe na huyo ndugu yako. Hapa hata usinipigie kelele tena, ondoka.
Rudisha upya. Sikia.
Leo bila aibu, tunaingia kati kwa migogo na mzuka unajibu.
Rudisha upya. Mama!
Tunaharibu taratibu, yani yekikiki tunakesha leo.
Yaani humu tu.
Oya mwanangu kaandika
Humu tu, hebu sema humu tu, humu tu, humu tu, Haya leo.
Humu tu, humu tu, humu tu. Wewe mwanangu,
Leo ndio leo leo.
Leo ndio
Leo ndio leo leo.
Leo ndio leo leo.
Leo ndio leo leo.
Leo ndio leo leo. Wote wachani tujimwage.
Piga makofi, piga makofi, piga makofi, piga. Piga makofi, piga makofi, piga makofi, piga. Piga makofi, piga makofi, piga makofi. Mimi nasema leo. Leo. Tutalewa leo.
Leo leo.
Leo. Tutalewa leo. Leo. Oya leo ukizima mziki wala utaniua. Ah, mama tena we DJ ukipunguza sauti wala utaniua.
Oya. Mwanangu hiyo
Mimi nasema leo tutalewa leo Leo tutacheza machizi boti leo.
leo. Tutalewa leo.
Haya wenyewe ukizima mziki wala utaniua. Leo karibu bila aibu, ah, tunaingia kati kwa mikogo na mzuka unajibu. Oa, tunaharibu utaratibu, yani yekikiki tunakesha leo. Ah, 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 leo karibu.
Oya anampa vyeo vyake baba.
Tunaingia kati kwa migogo na mzuka. Haya sasa tuoneshe, cheza tuoneshe, mwanangu tuoneshe, machila tuoneshe, haya tena tuoneshe, tena ah, daleke. Tutalewa leo,
Leo. Leo.
Tutalewa leo,
Leo. Leo.
Tutalewa leo,
Leo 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 leo.
Sikia, mimi nikinywa pombe zangu sina ubaya na wewe. Mimi nikinywa pombe zangu sina ubaya na oya, sina ubaya nawe, sina ubaya nawe, ah, sina ubaya nawe, sina ubaya tena, sina ubaya nawe.
Oya, Oya.
Inuka huyo. Wewe mtoto kwa kusema
Analiamsha wanangu, naliamsha Naliamsha manyota, naliamsha
Dude. Dude.
Sikia, sikia baba. Kamatia kwanza, kamatia kwanza, kamatia kwanza. Mamtu, tulia kwanza. Oa, njaa zinauma mamtu. Vipi mchakato huko?
Ndio nipo narekebisha hapo. Soon kila kitu kitakaa sawa.
Au sio?
Kama hivyo kama
Fanya kweli mama mtu, fanya kweli, njaa zinauma.
Oya fanya kweli.
Fanya hivyo.
Ndio hapa tunafanya fanya kwa kidogo michongo karibu natoka mama mtu. Fanya hivyo kweli bwana.
Unatengeneza
Wenyewe nakukubali vibaya naaminia.
Unatengeneza nini kweli?
Ah, sasa shemeji, mbona unakaa nini?
Ah, mchana.
Hata usijali.
Hivi vibe anataka kula hivi.
Oya mimi nakukubalia mwenyewe nakuaminia.
Vibe anataka kula shemeji, vibe anataka kula shemeji.
Oya hapo, oya endelea. Oya endelea kugonga misoto.
Au sio?
Oya gonga ngoma twende.
Tunagonga na tunagonga na
Tunasema leo. Ndio tunasema hivi tutalewa leo.
Eh.
Wewe wanangu leo.
Tutalewa leo.
Leo.
Tutalewa leo.
Leo.
Tutalewa leo leo.
Leo vibe bila aibu. Tunaingia kati kwa mikono na nyumba karibu. Tunaharibu utaratibu, yani yekikiki tunakesha leo.
Leo.
Kama nini?